Yes, mambo vipi? Hapa ni E Updates kupitia PMTV. Mimi naitwa Suzy I sorry babe, what's up? What's good? Sasa bana, wiki hii hapa tumekuwa tukiona wasanii wakipeana peana zawadi hivi. Tulianza na Chris Brown alimpa zawadi ya cheni Davido actually msanii kutoka Nigeria, lakini pia tunaona Wizkid naye amefata. Alright, ambapo hivi karibuni ameachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la One Love ambayo ni ngoma ya Bob Marley na ameifanya vizuri sana kiukweli. Kama hujasikiliza make sure kwamba unaenda kuitafuta right now na unaisikiliza. Sasa basi, Wizkid amenunua saa za bei ghali aina ya Rolex kwa ajili ya timu yake ambayo all the time iko nyuma ya mafanikio yake ya kimuziki na kuamua ngoja niwape kitu ambacho watakifurahia na kitaonyesha kwamba ana appreciate kile kitu ambacho wale watu ambao huwa hatuwaonagi front basi wanafanya. Kupitia Insta story kuna mtu mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Kenny ameshare akaandika Wizkid bought Rolex watches for his team na akaandika only one Wizkid kama akiwa anaonyesha kumshukuru. Actually si kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu unajua kila msanii ambacho anakifanya lazima nyuma kunakuwa kuna timu ya watu ambao wanakuwa wanamsaidia kupush vitu mbalimbali. Wengine ni kwenye social media, wengine promotion, wengine nini, kuna mapromota, kila kitu. Kwa hiyo Wizkid kufanya kitu kama hichi actually ni kitu kikubwa sana and shout out to him. Je, nikuulize swali, wewe mtu ambaye umewahi kufanya vitu na umewahi kumsapoti mtu kwa asilimia zote, je, amewahi kufanya hata kitu kidogo kwako au ndo ubishi ubishi tu? Mimi naitwa Suzy I so Revive na hiyo ni E Updates kupitia PMTV.